Nyingine tena na karibu katika Dunia Duara inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Na tuanze na muktasari. Jamii imetakiwa kuwa na mtazamo chanya kwa watu wenye ulemavu wa afya ya akili, kwani wao wana uwezo mkubwa wa kuleta maendeleo. Taasisi za kiraia zaombwa kushirikiana na serikali kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na tamasha kubwa la Jama Festival latajwa kuwa na fursa rukuki. Mlimani TV tutakuletea fursa hizo. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Arafa Abdallah, karibu. Na tuanze na habari za kitaifa. Mratibu wa taasisi ya Tupo inayojihusisha na watu wenye ulemavu wa afya ya akili anayejulikana kwa jina la Mama Kayola ameeleza kuwa watu wenye ulemavu wa afya ya akili wana uwezo mkubwa wa kufanya maendeleo tofauti na jamii inavyowachukulia. Bupe Mwakyusa ana taarifa zaidi.
Namo mtazamaji wa Mlimani TV, tupo katika banda la TUSPO ambao wanajishughulisha na watu wenye ulemavu wa afya ya akili, na wao wana kikundi ambacho wamefanya sanaa mbalimbali za kimaisha ili kuhakikisha kwamba wanakidhi maisha yao. Basi tutaungana na mama atajitambulisha ni nani, lakini atujuze nini wanakifanya katika taasisi hiyo.
Okay, mimi kwa jina naitwa Mama Kayora, ni mratibu wa kina mama, kikundi cha kina mama toka TUSPO, ambao sisi na ulemavu wa afya ya akili. Lakini sasa hivi tumeshatumia dawa, tumepona na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, isipokuwa kuna kuwa na unatumia dawa kila siku usiku unapokuwa umelala.
Labda ni kwa namna gani sasa mnawafundisha hawa watu ambao bado hawajapata ujuzi na wana tatizo la ulemavu wa akili?
Hawa watu tunawafundisha kwa kuwa nao pamoja, kuwajali, kuwapenda na kuwaeleza kwamba tatizo hilo la akili si kwamba ni mwisho wa maisha. Hapana. Ukienda hospitali ukapata dawa, ukaendelea na dawa, baadaye ule ulemavu wako unapungua, unapungua, hatimaye unakuwa mama kama kawaida, kama unavyotuona hapa.
Jumla ya kikundi chenu mko wangapi?
Tuko jumla wa kina mama 22.
Na ni kwa namna gani sasa mnaendesha shughuli zenu za kimaisha na hususan katika sanaa?
Okay, sisi tunapoendesha maisha yetu ni kama unavyoona banda letu, kama nilivyokuambia, kuna vikapu, kuna madawa, kuna nguo, na tayari tupo akina mama nitilie tunaopika chakula, na tuna banda letu kule tunapika chakula. Kwa hiyo watu wanakuja wanakula, wanauliza maswali, tukiwaelewesha wanaamini kwamba kweli, manake wengi wanajua kwamba ukiwa mlemavu afya ya akili unavua nguo, unakimbia, unatukana watu, lakini wanashangaa tuko kama unavyoniona, mwingine yule pale na mtoto tunao jukuu, wengine ndio kama hapa, kazi zao zetu zinaendelea pamoja na mama yetu huyu hapo, naye tuko pamoja naye.
Ipi changamoto kubwa ambayo inawakabili sana?
Changamoto kubwa ni kwamba ulemavu wetu hauonekani kwa macho. Kwa hiyo ukisema kwamba na ulemavu wa afya ya akili, wanasema wewe muongo, unajifanya. Kwa hiyo mpaka mtu ukae naye umwelimishe akuelewe ina tatizo, lakini kwa macho tu hivi ulemavu wetu hauonekani. Lakini tunapokuwa tunakaa nao, tunawaelimisha, tunawaambia, hatimaye wanasema ah, kumbe kweli mnaweza, na kwa kweli tunaweza.
Labda nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu wa jamii ni kwamba usimuone mtu kwa macho ukamjaji kwamba ni mzima au sio mzima. Atakapokueleza tatizo lake msikilize, na pale upate namna ya kumsaidia. Na hii ni kwa jamii, hata nchi nzima, hata kama mataifa mengine ambayo tumejumuika nao. Tayari sisi hapa tumeshapata marafiki toka Rwanda, Kenya, Uganda. Wamekuja hapa na wengi wanakuja kula chakula kwenye banda letu.
Namo mtazamaji wa Mlimani TV, hayo ni maoni kutoka kwa mratibu akieleza namna anavyojihusisha na shughuli za kimaisha, lakini pia changamoto inayowakabili ni kwamba watu hawaamini kwamba wana ulemavu wa afya ya akili. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taasisi za kiraia, makampuni pamoja na wanajamii wanatakiwa kushirikiana na serikali katika kutokomeza vitendo vya kikatili vinavyoendelea kukithiri katika jamii. Hayo yamesemwa leo katika tamasha la jinsia lililoandaliwa na TGNP Mtandao. Tupate taarifa zaidi.
Tamasha la 14 la Jinsia Tanzania limeanza rasmi hii leo jijini Dar es Salaam katika viwanja vya TGNP Mtandao. Wawakilishi mbalimbali zikiwemo taasisi, asasi za kiraia na makundi ya kijamii wamekuwa sehemu ya tamasha hili ambalo kwa mwaka huu limebeba dhamira ya kuendeleza vuguvugu La kuendelea kumkomboa mwanamke dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Akizungumza katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa tamasha hilo, Bi Gertrude Mongella amepongeza harakati za TGNP Mtandao katika kumuinua mwanamke na kutimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake, sambamba na kuendelea kupigania maadhimisho ya mkutano wa Beijing ya mwaka 995 yaliyolenga usawa wa kijinsia.
Miaka 25 ya mtandao wa jinsia ilipokuwa inaanzishwa na kuhangaika kupata nafasi hata pa kukaa. Nakumbuka mkutano mmoja tulipaswa kukaa kwenye baa ya Udasa. Hatukuwa tumekwenda kunywa, lakini ilikuwa ni katika kupata mahali pa kujiweka. Wakina Marjorie Mbilinyi, wakina Koda, wakina Aseli Muro, na wakumbuka wote. Wakati huo ndio nimeanza kuhangaika na Beijing. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa na maono ya mbele kuhusu wanawake duniani. Bila TGNP iliyokuwa imeshajiandaa, ingekuwa vigumu kupokea hayo matokeo, na pia ingekuwa vigumu kwangu mimi kufikisha ajenda zinazozungumzwa katika mkutano huo katika maandalizi kama sio TGNP.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtandao wa jinsia Tanzania, Aferi Muro, amesema kuwa mwaka huu wanatarajia kuibua ajenda kubwa zaidi zitakazokuwa chachu ya kuendelea kuleta usawa wa kijinsia katika jamii.
Kama inavyosemekana kwenye mada kuu ya tamasha la mwaka huu, wanaharakati wa jinsia mbioni kubadilisha dunia. Kazi iliyo mbele yetu ni kubwa na inahitaji mshikamano mkubwa zaidi kuliko hata nyakati za nyuma. Kwa hiyo, wadau, washiriki wote, tunahitaji kwenda kwenye workshop kweli, tukazungumzane, tukaangalie changamoto, lakini tupate mikakati ya kwenda hizo mbio ambazo tumekusudia.
Mkurugenzi mtendaji wa TGNP Mtandao, Lilian Liundi, ameelezea mafanikio na changamoto walizopitia katika miaka 25, huku akibainisha kuwa wao kama wanaharakati kwa kushirikiana na serikali na wanajamii wataendelea kupigia kelele ukandamizaji na ukatili dhidi ya mwanamke.
Tunatumia mbinu za uragbishi kunoa uwezo wa uchambuzi wa kijinsia au kifeministi ambao unaangalia mifumo yote kandamizi kwa ujumla wake na namna ya kujenga nguvu za pamoja ili kuvunja mifumo hiyo kandamizi, ukiwemo mfumo dume, uliberali mamboleo na mifumo mingine ya kibaguzi.
Tamasha la 14 la jinsia kwa mwaka huu linatarajiwa kufanyika kwa siku 4 na tamati yake ikiwa ni tarehe 27 Septemba. Katika siku ya kwanza wamehudhuria pia viongozi mbalimbali akiwemo Spika wa Bunge mstaafu Anna Makinda, Waziri wa Afya mstaafu Anna Abdallah, Mzee Joseph Sinde Warioba pamoja na Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile ambaye ameitaka jamii ishiriki vema katika kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinaonekana kuongezeka katika jamii. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Unida Kinganga wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Ashura Ahmada ni mmoja wa walimu katika nyumba ya sanaa Zanzibar. Nyumba hiyo imeelezwa kuwa na umaarufu kwa mafunzo ya uchoraji na stadi nyingine za maisha. Mlimani TV imetembelea banda la nyumba ya sanaa na kuja na taarifa ifuatayo.
Kazi zetu zaidi ni kufundisha wanafunzi mambo ya sanaa za utamaduni za uchoraji na sanaa za uchongaji. Lakini zaidi katika sanaa za uchongaji tunafundisha mambo ya kuchonga milango kama hii Zanzibar Door, milango ya nakshi ya zamani ile. Tunafundisha mambo ya kuchonga viti, stuli na kadhalika kama hivi. Utakuja upande wa uchoraji, tunapokea wanafunzi wa rika tofauti mpaka tujalie kama sasa hivi tuna wanafunzi waliotimia mpaka age kama 40 au 35, 50 ambao kina mama leo tunakuja kuwasaidia ili angalau waweze kujiwezesha kidogo kwa vikazi kazi vya mikono. Dhamira kubwa zaidi kuwasaidia vijana angalau kuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe. Na zaidi ukiangalia katika baadhi ya wanafunzi wa Stone Town kule Mji Mkongwe ni wengi wametoka nyumba ya sanaa.
Baadhi ya vikundi vya kina mama ni wengi ni wanafunzi wetu Nyumba ya Sanaa. Hata ukiangalia hapa ni Zanzibar Art, vile vile ni ndani wanafunzi wetu waliotoka Nyumba ya Sanaa Zanzibar. Changamoto uwezeshaji tu upande wa material. Mtu shamfundisha ushakwisha, anashindwa sasa hivi kupata ile material ili ya kuweza kumwendesha. Hiyo ndo changamoto kubwa sasa. Siku nyingine tunaweza kubahatika mtu anaandaa mzigo kazi zake, lakini anashindwa, anapata mwaliko wa maonesho siku nyingine nje ya nchi, lakini anashindwa kuharamikia zile gharama. Siku utakuta anatakiwa atoe milioni 3, milioni 4, milioni 5. Na ukiangalia zaidi kutokana na hali inakuwa ni mtu mchanga bado, ni hicho.
Mkurugenzi wa taasisi ya Communicate Focus inayojihusisha na vijana na wazazi, Idi Rajabu Mzirai, amesema kuwa jamii inahitaji mwamko zaidi wa kuelimisha jamii katika masuala ya mimba za utotoni. Katika mahojiano maalum na Mlimani TV.
Community Focus ni shirika ambalo tuko hapa Dar es Salaam, tunafanya kazi katika maeneo matatu makuu ikiwemo ukatili wa kijinsia, masuala ya afya ya uzazi, lakini pia na kumwezesha mama kijana anayelea pekee. Kwa nini tunasema mama kijana? Ni kwa sababu shirika letu linahusika sana na rika balehe. Rika balehe tunawaita teenagers, kwamba ni wako katika changamoto kubwa. Hata maambukizi ya ukimwi sasa hivi yanaonesha kabisa 40% ya maambukizi mapya ni vijana wenye umri wa kijana kuanzia miaka 14 mpaka 35. Sasa tunao mradi wetu unaitwa Msichana Katika Maiki au Women in Microphone. Huu mradi unalenga sana wasichana ambao wako pembezoni mwa mji, especially vijijini. Kwa muda mrefu wasichana wamekuwa hawana sauti, na ndio maana bango letu ukisoma hapa linaitwa Voice and Choices, kwamba wasichana wamekuwa hawana sauti, lakini hata wakipewa sauti lakini wamekuwa hawana maamuzi. Maamuzi katika upande gani? Ni katika afya ya uzazi, masuala yanayohusu afya yao ya uzazi na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tunao tatizo lililokithiri la mimba za utotoni. Na ndio maana tunadili sana na hili rika balehe, kwa sababu takriban watoto 8,000 wanaacha shule kila mwaka kwa sababu ya mimba za utotoni. Na tukifuatilia imekuwa ni elimu duni ya masuala ya afya ya uzazi, na ndio maana sisi kama Community Focus tunajikita sana katika reproductive health, hasa kwa wasichana ambao ndo wanaonekana kabisa wanaathiriwa na masuala haya ya kukosa elimu za afya ya uzazi.
Mtazamaji, bado unaendelea kutazama Dunia Duara ya Mlimani TV na tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Mtazamaji, tumerejea tena katika Dunia Duara, bado uko nami Arafa Abdallah. Watu 500 wamekamatwa nchini Misri kwa kosa la kuandamana bila kibali kwa kupinga vitendo vya rushwa dhidi ya nchi hiyo. Kwa taarifa hiyo na nyingine, ungana naye Salma Omar.
Watu takribani 500 wamekamatwa na vyombo vya usalama nchini Misri kwa kosa la kuandamana bila kibali, ambapo maandamano hayo yamelenga kupinga vitendo vya rushwa vinavyoendelea dhidi ya serikali ya nchi hiyo na kutaka serikali hiyo kuachia ngazi. Maelfu ya watu walijitokeza nchini Misri katika viunga vya mji wa Cairo na Alexandria na miji mingine mikubwa nchini humo wakitaka serikali kutoka madarakani kwa tuhuma za rushwa, lakini serikali haijatoa tamko lolote zaidi ya polisi kuendelea kudhibiti maandamano hayo. Maandamano hayo yanasemekana kuchochewa kwa njia ya mtandao wa kijamii na mfanyabiashara Mohamed Ali ambaye ni raia wa Misri anayeishi uhamishoni nchini Hispania, kwa kutumia video inayomtuhumu Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi na jeshi la nchi hiyo kuhusika na vitendo vya rushwa.
I am still waiting for a response from the defense minister, security forces, saying that Sisi is out.
Bado nasubiri majibu kutoka Wizara ya Ulinzi ikisema Abdel Fattah el-Sisi ameachia ngazi.
He is no longer fit for office.
Hafai tena na Ijumaa hii ndio kikomo chake.
Next Friday is his ultimatum.
Nasubiri uamuzi huo.
I am waiting for their decision.
Hatua inayofuata ni kubwa zaidi.
The next step is a multi-million man march.
Tumeanza kwenye mitaa yetu, lakini Ijumaa hii tutaenda maeneo makuu.
We started in our local streets, but next Friday we will take to the major squares.
Kwa sasa ulinzi umeimarishwa katika maeneo mengi nchini humo, huku waandamanaji wakijikusanya katika maeneo mengine ambayo hayana ulinzi wa kutosha kama vile mji wa Suez.
Huko Nigeria, serikali imezuia uingizaji wa maziwa kutoka nje ya nchi hiyo kwa lengo la kuwaunga mkono na kuinua kipato cha wafugaji wa ndani ambao pia wanazalisha maziwa. Rais wa ranchi ya maziwa nchini humo amesema mpango huo utasaidia maziwa yanayozalishwa nchini kupata soko kwa wingi, kwani wafugaji huzalisha kiasi cha kutosha cha maziwa ambacho kinakidhi mahitaji ya watumiaji. Kauli hiyo ya serikali imeungwa mkono na wafugaji na wazalishaji wengi nchini humo na wamejidhatiti kuzalisha maziwa kwa wingi zaidi ili kusiwe na ukosefu wa maziwa nchini Nigeria.
What we lack is the capacity to link this production to the processors. And if you look at 1999 statistics, that's the latest we have on livestock census, we are told that we have about 20 million cows.
Tunachokikosa ni muunganiko kati ya wafugaji na wazalishaji. Na ukiangalia takwimu ya mwaka 1999 tuna takribani ya ng'ombe milioni 20 ambao wana uwezo wa kuzalisha lita milioni 10 kwa siku.
If you take quarter of those cows to be female and producing milk at a session, even 2 liters per milk per session, per two sessions, you will come up with about 10 million liters a day.
Huko Irani, serikali imekanusha taarifa ya pamoja ya viongozi wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza ambao waliilaumu kwa mashambulizi yaliyotokea mapema mwezi huu katika hifadhi ya mafuta ya Saudia. Waziri wa mambo ya nje wa Irani, Javad Zarif, amewashutumu viongozi hao kwa kurudia kama kasuku madai ya Marekani kuhusu Iran kushambulia visima vya mafuta vya Saudia na kuwataka waache kujificha katika mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kutimiza matakwa yao binafsi.
But the UN umbrella addresses a number of concerns. First, the UN umbrella addresses the disparities in size, power,
Mwamvuli wa Umoja Mataifa unahusisha nchi nyingi. Hivyo mataifa ya Ulaya yaache kutumia mwamvuli huo kwa ajili ya matakwa yao binafsi.
anxieties about these disparities, which are always there, even within the G.
Licha ya Irani kukanusha kuhusika na shambulio la visima vya mafuta vya Saudia lililotokea Septemba 14 mwaka huu, mataifa mbalimbali ya Ulaya ikiwemo Ujerumani, Ufaransa na Uingereza yameendelea kuunga mkono Marekani na kuishutumu Irani kuhusika na shambulio hilo. Viongozi wa Ulaya wanasema kuwa hakuna sababu ya maana ya mashambulio hayo ambayo yalikwamisha nusu ya uzalishaji wa mafuta nchini Saudi Arabia. Lakini wamesema kuwa bado wanauheshimu mkataba wa mwaka 2015 juu ya mpango wa nyuklia wa Irani. Salma Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Maonesho ya Jama Festival yanayoendelea katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Mlimani TV imeangalia fursa zinazopatikana katika maonyesho hayo. Frank Mwaijage ana taarifa zaidi.
Katika maonyesho ya nne ya Ujamaa Festival ambayo yamejumuisha nchi za Afrika Mashariki na Kati, Mlimani TV ilipata nafasi ya kutembelea maonyesho hayo na kuzungumza na baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo. Mmoja kati ya washiriki wa maonyesho hayo ameeleza umuhimu na utumiaji wa vifaa vya asili.
Kanaitwa inkoko katika lugha yetu ya Kirundi. Aka hapa ni chombo imara sana na nzuri inayosaidia nyumbani mwa mtu, kwa sababu hii hapa ni kama hotpot ya kwenu au ya wazungu waliotengeneza. Kabla kabisa wazazi wetu walifikiria kitu gani, chombo gani ambacho tunaweza tukakitengeneza kikahifadhi joto kwenye chakula. Una maana haka hapa unapokuwa umeandaa ugali, kama mgeni wako yuko mbali, weka ugali ndani, alafu funika hivi hapa. Ukishafunika, ina maana lile joto litabaki kwa masaa mengi tu, hata masaa 3 aidha 4. Yule mgeni wako akifika, funua, utakuta ule ugali ungali na joto liko pale pale.
Licha ya maonyesho haya kuwa burudani, lakini pia kumekuwa na fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza kupitia maonyesho haya.
Na fursa ambayo tunapata kwa kazi hii ni cha mara kwanza panakuwa mjuano katikati ya Watanzania, Warundi, Wanyarwanda, Wakenya, wa Sudan. Hiyo kwanza inatupatia kwa kitu kimoja. Kitu cha pili, biashara vyetu vinatuma tunajuana na tunajulikana. Wanyarwanda wanapenda biashara vyetu, Warundi tunapenda biashara vya Wakenya, hivyo kwa hivyo.
Fursa tunayoipata hapa ni kuona Tanzania, tumekuja tumeona Tanzania, tumefurahia, ni nchi nzuri, ni nchi yenye amani na upendo. Wametupokea vizuri na tunapata fursa ya kuonana na wenzetu wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda na wengine wageni ambao wanakuja kututembelea katika makabila tofauti tofauti, wazungu wa nani wote wanakuja kutembelea.
Maonesho ya Ujamaa yanalenga katika kukuza uhusiano uliopo baina ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Frank Mwijage, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kabla ya kuhitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo, tujiunge na mamlaka ya hali ya hewa kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Za wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi Noeli Mlai. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa pwani yote, na kwa upande wa ziwa Nyasa upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa kwa ukanda wote wa pwani pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ubaridi imeendelea kuimarika katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mji wa Njombe. Matarajio ya hali ya hewa kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Mara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam pamoja na Pwani tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kwa niaba ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada, tunakutakia usiku.
Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Arafa Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.